Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Spika wa zamani wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi amesema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni kikwazo kwa amani ya Gaza na anapaswa kujiuzulu wadhifa wake. Pelosi ameyasema hayo katika mahojiano na mtangazaji wa redio ya umma ya Ireland wakati wa ziara yake nchini humo. Spika huyo wa zamani wa bunge alitoa mfano wa kujiuzulu hivi karibuni kwa mkuu wa ujasusi wa jeshi la ulinzi la Israel Major General Aharon Haliva kutokana na kushindwa kuzuia shambulio la Oktoba 7 mwaka jana kabla ya kumnyoshea kidole Benjamin Netanyahu. "Tunatambua haki ya Israeli ya kujilinda, lakini tunakataa sera na mazoezi ya kijinga ya Netanyahu. Hivi ni nini kinachoweza kuwa kibaya zaidi kuliko kile anachokifanya katika kujibu?" Pelosi aliambia redio hiyo na kuongeza kuwa anapaswa kujiuzulu na hatimaye awajibike. Alipoulizwa kama Netanyahu ni kizuizi cha amani, Pelosi alijibu kwamba amekuwa hivyo kwa miaka mingi, akiongeza kwamba hajui kama kiongozi huyo wa Israel anaogopa amani au haiwezi amani au hataki amani. Pelosi aliendelea kusema kwamba Netanyahu amekuwa kizuizi kwa suluhisho la kuundwa serikali mbili. Mpaka sasa mamlaka za afya huko Gaza zimekadiria kuwa zaidi ya Wapalestina 34,000 wameuawa huku Israel ikizingira eneo hilo. Mapema mwezi huu Pelosi alijiunga na zaidi ya wajumbe 30 wa bunge la Marekani ambao walitia saini barua kuwataka Rais Joe Biden na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken kusitisha upelekaji wa silaha kwa Israel. Hayo yakijiri hiyo Jumanne, baraza la Seneti liliidhinisha mswada wa matumizi ya dharura ya dola bilioni 95 ambao ulikwama kwa muda mrefu, unaojumuisha msaada wa dola bilioni 26 kwa Israel na dola bilioni 61 kwa Ukraine. Biden anatarajiwa kuutia saini mswada huo kuwa sheria hivi karibuni. Na kwingineko, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoly Antonov amesema makombora masafa marefu ya ATACMS ambayo Marekani imetoa kwa Ukraine ni silaha hatari sana, lakini hazitoweza kusaidia chochote Ukraine katika mzozo wake unaoendelea na Moscow. Siku ya Jumatatu, mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jake Sullivan aliambia waandishi wa habari kwamba mnamo mwezi Februari, rais wa Marekani Joe Biden aliamuru Ukraine kupewa makombora hayo ya ATACMS kwa matumizi ya ndani. "Zilihamishwa Ukraine kimya kimya ili kudumisha usalama," msemaji wa Pentagon Major General Charles Dietz alisisitiza. "Usafirishaji wa makombora masafa marefu kwa Ukraine hautoweza kuhalalisha chochote katika uwanja wa vita," Antonov alisema katika chapisho lake kwenye ukurasa wa Telegraph. Hatua ya Washington inaongeza tu tishio kwa usalama wa Crimea, ikiwa ni pamoja na Sevastopol, mikoa mipya ya Urusi yaani Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk na mikoa Kherson na Zaporizhia na miji mingine ya Urusi, aliongeza. Uhakikisho wa maafisa wa Marekani kwamba makombora masafa marefu hayatatumika dhidi ya ardhi ya Urusi ni udhalilishaji haswa, balozi huyo alisisitiza. Tunawezaje kupuuza mashambulizi mengi ya kigaidi ya wahalifu wa Kiev, migomo hatari kwa hospitali, shule za msingi, shule za chekechea, madaraja na hata watumishi wao wenyewe? Antonov alisema kwamba vikosi vya Ukraini vimerusha makombora masafa ya kati ATACMS mnamo mwezi Septemba. Hata hivyo, ameongeza kwamba si makombora hayo au silaha nyingine zinazoweza kusaidia kuishinda Urusi. Je, wanasiasa wa ndani nchini Marekani hawaogopi kuzama katika migogoro zaidi? Washington haitaweza kutoka kwenye mgogoro huu wa kutisha ambao unanyonya damu za wanajeshi wa Ukraine, balozi huyo alionya. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi Maria Zakharova alidokeza ukweli kwamba kukiri kwa Washington kuwasilisha makombora hayo ya masafa marefu kwa Ukraine kunakuja huku kukiwa na majaribio ya Ukraine na uungaji mkono wake wa magharibi kudanganya jumuiya ya kimataifa katika aina fulani ya makubaliano juu ya fomula aliyoitoa Volodymyr Zelensky. Mpango wa Marekani ni rahisi sana, kuburuza kila mtu kwenye mkutano usio na maana kwa kisingizio cha nia ya amani, na wakati huo huo ikiongeza uwezo wa kigaidi wa rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky, alisema kwenye Telegram. Uswizi ilisema mapema mwezi huu kwamba itaandaa mkutano wa amani kuhusu Ukraini mwezi Juni bila ushiriki wa Urusi. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin amesema mkutano wowote wa amani bila ushiriki wa Urusi ni uongo na usioweza kutekelezwa.